Inawezekana kwa upande wa wananchi wakawachukulia poa Djibouti hawa, wakawachukulia poa, wakaona kama ni sehemu ya kwenda kutumia kama ganda la ndizi. Nataka niwakumbushe Simba washawahi kukutana na Jwaneng Galaxy nao wakawachukulia poa. Mwisho wa siku mambo yakawatokea pwani. Kwao ni tahadhari, tahadhari iende kwa wananchi, lakini sambamba pia kufahamu kwamba wana wachezaji pia wa kimataifa ambao wanatumikia timu hiyo, na inavyosemekana timu hiyo ya Asas, wapinzani wa wananchi walikuwepo pale kwenye dimba la Mkwakwani, lakini hawa Asas kutoka Djibouti walikuwepo pale wakishuhudia, wakiangalia namna ambavyo Yanga wanacheza. Kwao walituma makachero wao kwa ajili ya kutazama uwezo na jinsi mfumo wa Yanga wanavyocheza. Bwana, taarifa na habari kufikie kwamba safari ya wananchi kwenda kwenye mashindano makubwa, mashindano ya ligi ya mabingwa tayari imeshafika. Hapa nazungumzia ambapo ni tarehe 20 ya mwezi huu wa 8, mchezo wa ligi ya mabingwa ambao Yanga anaenda kutupa karata yake muhimu sana katika dimba la Chamazi pale Complex, kuweza kuhakikisha kwamba wanarudi tena kimataifa na kufanya vizuri zaidi, na wataenda kukutana na timu ya Asas Djibouti ambayo ni mabingwa wa ligi ya Djibouti, na sasa wanashiriki mashindano ya kimataifa. Yanga ndo karata yao ya mwanzo kabisa kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye hatua ya pili. Hii ni hatua ya awali, na baadaye wataingia kwenye mzunguko wa kwanza. Huu ni mzunguko wa awali ambao utakutanisha kati ya Yanga na Asas Djibouti, ambayo inafahamika kama Association Sportive Al di Al Sabil. Ni moja kati ya timu ambazo zinatoka Djibouti katika ligi ya Djibouti ambayo imeshinda pia ligi ya Djibouti mara nyingi sana, na hii ni timu inayoshiriki ligi ya Djibouti ambayo ina mafanikio makubwa na ilianzishwa mwaka 1991. Na hii tofauti na ilivyo kwa upande wa Yanga, hii ni timu ambayo inamiliki uwanja wake mwenyewe ambao unaitwa Al Haj Hassan Gouled Aptidon Stadium. Ni uwanja ambao unajaza washangiliaji kwa maana mashabiki 20,000. Sasa ukiangalia Yanga inaenda kukutana na timu ambayo ina uwezo mzuri kabisa, imejitafuta mpaka ikajipata kuwa na uwanja, ingawaje ilizaliwa mwaka 1991 kwa maana ya kuanzishwa kwake, lakini hii ina uwanja ambao inaweza kubeba watazamaji 20,000. Lakini ligi ya Djibouti ni miongoni mwa timu ambayo imefanya vizuri sana kwenye ligi hiyo kwa maana ya kuchukua ubingwa mara nyingi zaidi katika ligi hiyo toka kuanzishwa kwake. Na mwaka 2008 katika ligi ya Djibouti ndo mara kwanza kubeba ubingwa. Mwaka 2008 mpaka 2009 ikabeba ubingwa wake wa kwanza, na ubingwa wa pili kwa 2012 mpaka 13 kabeba tena ndoo 2013 14, ubingwa wa tatu, ubingwa wa nne 2014 2015, ubingwa wa tano 2015 2016, ubingwa wa saba 2016 2017, ubingwa wa nane 2017 2018. Huo ndo ubingwa wa mashindano kwa maana ya ligi ya Djibouti ambapo timu hiyo ilikuwa imeshiriki. Kwa hiyo unaweza ukasema imechukua ubingwa mara saba, na mara nyingine ikiwa imechukua mara mfululizo. Na sasa pia ishawahi kuchukua ubingwa mara tatu ambao ni wa Djibouti Cup ambao ulichukua kama huku tunavyosema FA, basi pia huku ishawahi kuchukua mwaka 2005 2006 ikachukua ubingwa huo, lakini kwenye msimu wa 2015 16 wakati ikichukua ubingwa wa Djibouti pia ilichukua pia na FA, lakini sawa sawa na 2017 18 pia ilichukua ubingwa, lakini pia ikachukua na FA. Kwa hiyo kwenye upande wa Djibouti Cup imechukua mara tatu. Timu hiyo ya Djibouti ni moja kati ya timu ambazo Unaweza ukazichukulia poa, lakini unaweza ukashangaa ndani ya dakika 90 wananchi ikawashangaza, kwa sababu pia pamoja na kwamba ina wachezaji wengi wa ndani ya Djibouti, lakini pia kuna wachezaji ambao wanacheza nje ya Djibouti kama wachezaji kutoka Burundi, kutoka Nigeria, kutoka Togo pia wapo kwenye timu hiyo, ambapo nikutajie baadhi ya wachezaji kutoka na nafasi zao, vikosi kwa maana ya squad yao. Wachezaji wao kuna golikipa, kwa upande wa magolikipa kuna mmoja anaitwa Laban Saidi, golikipa mwingine anaitwa Innocent Boni Hankuye. Hawa ni magolikipa wa timu ya Asas. Lakini kwa upande wa beki yupo Saidi Abdalla, lakini pia yupo anaitwa Ahmed Bou, huyo ni beki. Lakini pia Audid Ladie pia ni beki. Haruna Manirakiza, Haruna Manirakiza huyu ni Mburundi ambaye ni beki kutoka Burundi. Lakini sambamba pia kuna beki mwingine anaitwa Gilbert Kaze, pia huyo ni Mburundi. Lakini pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Abbas Abrahim, huyo pia ni beki. Kwa nafasi za mabeki hao ndo wachezaji ambao nimekutajia. Lakini kuna viungo, kukiendelea pia kuna Mburundi mwingine anaitwa Sudi Ntirwaza. Sudi Ntirwaza ni Mburundi ambaye ni kiungo ambaye anachezea timu ya Asas ambayo itaenda kukutana na wananchi kwa maana Yanga. Lakini kuna Abdi Ahmed, huyo ni Mjibuti mwenyewe. Lakini kuna Radwani Dahe. Radwan Dahe pia yuko kwenye kikosi hicho, bila kusahau kuna mtu anaitwa Suhaibu Omar. Suhaibu Omar pia ni mchezaji wa timu hiyo. Lakini kuna jamaa anaitwa Kok James, huyo bwana ni kiungo kutoka nchini Togo. Huyo ni mchezaji kutoka Togo ambaye anacheza soka lake la kulipwa katika timu ya Djibouti kwa maana ya Asas. Lakini pia nikutajie washambuliaji wa timu hiyo. Yupo mtu anaitwa Abdurazak Daha. Abdurazak Daha huyo pia ni mchezaji ambaye anakipiga ndani ya timu hiyo, na Kasim Kamil huyo ni mchezaji pia mshambuliaji wa timu hiyo. Ahmed Ali, bwana huyu sio meneja wa kitengo cha habari cha Simba, ila huyo ni mchezaji wa timu ya Asas kutoka pale Djibouti, anaitwa Ahmed Ali. Lakini pia kuna Gabriel Daz, yupo hapo ni mshambuliaji. Lakini pia kuna Fatai Adutola, huyu ni mshambuliaji kutoka nchini Nigeria ambaye kwa namna moja ama nyingine yeye kaamua kwenda kukipiga, kwa maana katika soka lake la kulipwa linapigwa pale Djibouti. Sasa inawezekana kwa upande wa wananchi wakawachukulia poa, kwa maana waswana hawa wa Djibouti hawa wakawachukulia poa, wakaona kama ni sehemu ya kwenda kutumia kama ganda la ndizi. Nataka niwakumbushe Simba washawahi kukutana na Jwaneng Galaxy nao wakawachukulia poa. Mwisho wa siku mambo yakawatokea pwani. Kwao ni tahadhari, tahadhari iende kwa wananchi, lakini sambamba pia kufahamu kwamba wana wachezaji pia wa kimataifa ambao wanatumikia timu hizo, wasije wakawatoa kamasi katika uwanja wa Chamazi pale Complex, uwanja Azam Complex pale Chamazi, wasije wakawatoa kamasi wakawachukulia poa, wakajikuta vitu vinavyokuja kutokea ni tofauti kabisa, kwa sababu nao wanajua wanaenda kukutana na timu ambayo ilifikia hatua ya nusu, hatua ya fainali kwenye mashindano ya Confederation Cup. Kwa hiyo Yanga wataenda kukutana na timu hiyo kutoka pale Djibouti inayofahamika kama Asas, moja kati ya timu ambazo zitaenda kutupa karata katika mashindano ya ligi ya mabingwa tarehe 20 katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Mchezo wa ligi ya mabingwa utapigwa, wananchi wakitupa karata yao muhimu sana. Hiyo ndio taarifa kuhusiana na Timu hiyo. Na inavyosemekana timu hiyo ya Asas, wapinzani wa wananchi walikuwepo pale kwenye dimba la Mkwakwani kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinatokea wakati Simba wakinyenyua kwapa kwa maana ya kubeba ngao ya jamii, Yanga wakitolewa kamasi kwa njia ya mikwaju ya penalty na matukio mengine ya uwanjani ambayo yalionekana Yanga walikuwa bora sana na Simba wakichukua ubingwa huo wa ngao ya jamii. Lakini hawa Asas kutoka Djibouti walikuwepo pale wakishuhudia, wakiangalia namna ambavyo Yanga wanacheza. Kwa hiyo walituma makachero wao kwa ajili ya kutazama uwezo na jinsi mfumo wa Yanga wanavyocheza, nao wakaenda kuutumia kwenye mazoezi ili waweze kukutana nao tarehe 20 mida ya saa 11 jioni uwanja wa Chamazi Complex pale, Yanga wakiwa wakitupa karata yao muhimu kuelekea kuonyesha umwamba wao kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wananchi, fahamu ni kwamba hawa ambao unaenda kukutana nao inawezekana mkawachukulia poa, lakini wakaja kuwapa shida. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba pointi kwa pointi Yanga mnafanya vizuri na msiende kidharau. Mimi naitwa Rugano Israel, asante sana kwa wale ambao umeendelea kufuatilia Value Sports na kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Chao. Nikwambie tu subscribe pia na kucomment, itakuwa ni jambo zuri sana. Subscribe channel hii utakuwa umetisha sana. Karibu sana, naendelea kuwa nasi kupitia Value Sports. Chao.